Bwana ni aje?
Shwari.
Goal 255 tupo na Mwarabu mweusi.
Yeah.
Simba Sports Club na Kilimanjaro, game imetamatika.
Cha kwanza kabisa mpira ulikuwa mzuri.
Ndio.
Na kwanza Simba inatakiwa washtakiwe. Simba inatakiwa ishtakiwe kwa sababu gani? Sisi tulikuja uwanjani tulikuwa tunategemea kwamba Simba Sports Club tutashinda goli 9, lakini zile goli 9 zikupatikana, na ule utabiri wangu nilisema kwamba Simba zitapatikana goli 9, lakini zimepatikana goli 6. Ukija kumwangalia ndugu yetu nani Debora na Mutale, kidogo kiwango nimekiona leo toka amepata majeruhi, kaenda kwao, karudi, fomasi yake leo nimeiona kidogo inaridhisha, lakini Debora hizi katikati hapa naona kiwango kimeshuka sana. Kwa hiyo sasa hivi kocha wetu ni ana akili, anajua jinsi ya kucheza na wachezaji, ampe muda basi atakuja atarudi kwenye hali yake. Yaani yule Debora alikuwa namjua mimi, nilikuwa nasema yule ni fundi Tanzania, hamna mtu anamkuta kama Debora. Yule ni fundi. Ukija kumkuta Mutale naye, Mutale leo ameonyesha kitu, ni mchezaji mzuri. Yaani ilikuwa ni swala la muda tu ya.
Swala la muda.
Yes.
Sawa. Tumeona mchezo wa Simba leo.
Mchezo ulikuwa mchezo mzuri, ndio maana nikasema kwamba yani kwamba kama serikali basi wangewashtaki washtakiwe Simba kutokana na huu nani hizi goli za leo zilizopatikana, hizi goli 6 mpaka sasa hivi naenda ndo nani mpira unaisha huo. Naona kwangu nilitegemea goli 9 lakini zimekuja ni goli 6.
Sasa Kilimanjaro, nimeangalia game ya Kilimanjaro na nikajaribu kuangalia kwa uzito wa timu ya Simba kama mlikuwa yani kama wamezidiwa sana. Naona ni vijana wadogo sana kwenu.
Hapana, sio kwamba tumezidiwa.
Sio kwamba ndio sababu ya magoli yote haya.
Hapana, yani kwamba umeona kama ukiangalia wale wachezaji wao, kuna wachezaji kama watatu, kuna mmoja jezi namba ngapi? Nimeona jezi namba 30 na kama na 29. Yule jamaa, wale watoto bado damu changu, namuona yule bwana mdogo alioingia kipindi cha pili, ameingia kidogo alikuwa anasumbua sumbua kidogo, nimemuona. Kwa hiyo kama hivyo, unajua hata wenzetu angalia kama upande wa pili ndugu zetu unajua wamefuzu jana robo, wamefuzu robo finali. Kwa hiyo sasa hivi wanasubiri draw ikichezwe, basi Yanga mpaka sasa hivi unaona jana umeona wameingia hapa wanatamba, wanafurahi kutokana na kwamba jana wameingia robo finali kila ubingwa.
Kwa game inayofuata, ukiacha hii game tayari ushindi wa hii game manake unaihakikishia Simba kuendelea kusonga mbele kwenye mashindano.
Yeah.
Game inayofuata mnaenda kukutana na nani na mawazo yako juu ya hiyo game ikoje na mtasimama vipi?
Kwanza sasa hivi ndio maana nikasema kwamba unaona hizi timu za daraja la pili, hizi timu za daraja la pili sasa hivi yani kwamba wakija kupangiwa bwana timu bwana unakuja kucheza na Simba, naona kwamba kwao wangeo kwao wanaomba kwamba kwao kidogo tuegemee sisi serikali yetu hii. Kwa hiyo tu nani kwamba waangalie wa focus kwamba wakishakutana na timu kubwa basi waombe kwamba wasiende kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo kutokana na uwezo hizi timu ndogo hapo daraja la pili, uwezo kufanisha na ligi za wachezaji wa ligi kuu. Kwa hiyo kuna majianti wapo pale, wao bado wadogo wadogo chipukizi kama vile unaona, wao hawawezi kuwafikia wale majianti ya. Yes.
Game tumeiona au sio bana? Sasa kitu kingine, kuna huyu bouncer huyu, issue ya bouncer huyu unaiongeleaje?
Unajua kwanza, unajua sasa hivi mshabiki wote, ndio maana nimesema kwamba kuna mechi moja nikija kama mechi ya Tabora kama sijaenda tarehe 1 itakuwa tarehe 2. Tarehe 1 nikija hapa uwanjani, mimi naomba nitakuja na mabouncer 9. Nakuja na mabouncer yangu kuja kunilinda, kuja kuiangalia Yanga pamoja na wale waya nini wa Kagera Sugar. Nitakuja na mabouncer 9 ili mradi nije nilindwe. Sababu kama hivi tunaweza tukaja tukapigwa, ndio tunasema tuombe ulinzi. Unajua ukishakuwa na ulinzi basi unakuwa unafurahi kutokana na kamanda wetu Jumanne Muliro. Hii nchi ya amani, na yule ujue Mtanzania nani yule ni kamanda wetu. Ni kamanda mkubwa, anajua jinsi ya kutulinda sisi. Wewe mwangalie kama yule bouncer kampiga Dr. Hamis. Angalia yule sijui Ally Kamwe hajamfuatilia, uongozi wa Yanga, familia yake yote hawajamfuatilia kutokana na nini? Anautafuta uchawa. Kwa ule uchawa ameutafuta, hajaupata, ameenda akakamatwa akawekwa ndani. Ule sio mpira, ujue mpira ni starehe, alafu na mpira sio wadui. Unaona bwana, mpira sio wadui. Sio unakuja uwanjani, unakuja kuangalia mpira, unatoka pale yani kwamba una off. Mabouncer wa upande wa pili wanakuja wanakupiga. Mimi kwangu sijawahi kuona duniani kote.